Kwa jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu na sifa zote kwa sababu ni zako, na kando na wewe Baba hakuna Mungu mwingine kama wewe, bali umeinuliwa, umepewa heshima na pia umetukuzwa. Ni asante kwa sababu asubuhi ya leo umekuwa Mungu mwema juu yetu, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka na mwenye kutukuzwa na mwenye kuinuliwa. Tuko na sababu ya kusema asante mbele za mbingu na mbele za ardhi. Jehova, ni asante ni kwa sababu ya ardhi uliyoiumba ukaupa maji kwa uwepo wako you are mighty. Ukafanya haya mambo yote kwa sababu ya jinsi ulivyo na uwezo mkubwa na jinsi ulivyo mwaminifu. Baba wa mbinguni, anza nasi ibada hili tunapohubiria watu wakaipata sifa, kibali na amani tunapoihubiri kwa ajili ya utukufu wako. Sifa zikurudie. Tembea nasi na utulinde. Wote kusikia neno hili mpe ufahamu na mpe kuelewa. Sifa ni zako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Nataka nisome kitabu ambao ni cha Ayubu. Nataka nisome kitabu ambao ni cha Ayubu. Mlango wake ni wa 3, mstari wake ni verse namba 26. Ayubu mlango wake ni wa 3, mstari wake ni verse namba 26. Biblia inasema hivi: sina amani wala utulivu, sina pumziko, bali taabu tu. Nataka kuongelea kitu kinaitwa amani, utulivu, mambo mawili, amani na utulivu. Haya mambo mawili ambapo mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu anayeongelea, anasema sina amani wala uvumilivu. Sina amani wala utulivu ndani ya moyo wangu. Wakati Ayubu anaposema kwamba sina amani wala utulivu ndani ya moyo wangu, ni baada ya yeye kusumbuka na maisha, ni baada ya Ayubu kugonjeka sana, ni baada ya Ayubu kuwa ya kwamba akona dhiki, akona magonjwa, akona mambo inayomsumbua ndani ya mwili wake. Na baada ya Ayubu kuwa hivyo, akasema kwamba sina amani wala utulivu ndani yangu. Huyo ni mtu ambapo akili zake zinakimbia. Huyo ni mtu ambapo maisha yake inakaa ikikimbia. Huyo ni mtu ambao anakaa hata kana kwamba ako na pesa, ana amani. Labda ana amani kwa familia yake, labda ana amani kwa mama yake, labda ana amani kwa ndugu yake, labda ana amani kwa familia yake, labda ana amani katika hata ile mali ako nazo. Unajua waweza kuwa na mali lakini una amani. Waweza kuwa na mali una utulivu. Hakuna kitu ya dhamana kama amani. Kuna kitu ya dhamana kama utulivu. Mambo hayo mawili ni mambo ambapo waweza ona kwamba ni mambo ni jambo ambalo ni rahisi sana, lakini kuwa na amani, kuwa na utulivu, hiyo amani inatoka kwa Kristo. Naongelea mtu yule ambapo ana amani. Wewe ambapo unanisikiza una amani, hauna utulivu ndani ya moyo wako, hauna amani ndani ya moyo wako. Amani inapatikana kwa Kristo. Amani inapatikana kwa Kristo. Utakapokubali Kristo na kuweza kutubu makosa yako na kuweza kuokoka na kuweza kuomba uambie Bwana aweze kukurehemu, utapata amani kwa Kristo. Amani huwezi ipata kwa wanadamu, amani huwezi ipata kwa mke, amani huwezi ipata kwa mume, amani huwezi ipata kwa watoto, bali amani utaipata kwa Kristo Yesu. Amani utaipata kwa Kristo Yesu. Sababu labda ni ugonjwa unakusumbua, hiyo ugonjwa waweza kosa kupona kwa madaktari, waweza kosa kupona kwa sister yako, waweza kosa kupona kwa brother yako, waweza kosa kupona kwa madawa, lakini Kristo Yesu atakupa amani na akuponyeshe magonjwa. Atakupa amani na akuponyeshe magonjwa utakapomwamini yeye na kumtumainia yeye, yeye na yeye atakupa amani, atakupa utulivu ndani ya moyo wako. Mtu anakosa utulivu, anakosa amani kwa sababu kila mwezi ni kubeba dawa, kila mwezi anabeba dawa ndani ya bagi yake. Sasa mtu hawezi pata amani tena, hawezi pata utulivu sababu akili zake zinasumbuka. Ayubu akisema jambo hilo ni baada ya kuona amani hawezi ipata mahali popote. Lakini kumbuka jambo moja, Ayubu alikuwa na ng'ombe, Ayubu alikuwa na farasi, alikuwa mpaka na ngamia, alikuwa na pesa mingi, alikuwa na magari, alikuwa na vitu mingi, hata mashamba. Lakini maandiko inasema vizuri, Ayubu akasema sina amani wala utulivu, sina amani Wala utulivu. Ni vizuri kujua kwamba amani na utulivu utaipata kwa Kristo, hautaipata kwa mke, hautaipata kwa mke, hautaipata kwa mume, hautaipata kwa familia yenu. Amani utaipata kwa Kristo. Heri uamini Kristo aliye na amani, uamini Kristo aliye na utulivu, uamini Yesu aliye na uzima, sababu huyo ndiye atakaweza kukusaidia. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Mtumishi wako Ayubu amesema kwamba hatuwezi pata amani, hana amani wala utulivu. Ukweli ni kuwa amani tutapata kwako, utulivu tutapata kwako, sababu wewe ndiye amani na wewe ndiye utulivu ndani yetu. Wewe ndiye amani, wewe ndiye utulivu ndani yetu. Hii neno mtu atakapoisikia, Baba wa mbinguni hana amani, hana mfalme wetu na Mungu wetu utulivu. Wacha Yesu ukamkumbuka kwa ajili ya rehema zako. Bariki neno na uikubali kwa ajili ya rehema zako na utukufu wako. Yote atakapoisikiza akiwa barabarani, akiwa kwa nyumba lake, akitembea mahali pote, Baba imsaidie. Sifa ni zako. Ni asante kwa maisha sababu umetenda. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tunashukuru pamoja nanyi na walinde. Asante.